Akupe uweza wa kushinda dhambi. Okoka jioni ya leo, nasema okoka. Bwana anakuita, Jehova anakuita, Mungu anakuita. Mama okoka, kipaimara haitakuokoa, ubatizo hautakuokoa, maombi mengi hayatakuokoa. Unamhitaji Yesu, unahitaji kutubu, unahitaji kusogea mbele ya msalaba, umwambie Baba, nani wa kuniokoa? Paulo alipolia akasema, ni nani atakayeniokoa na mwili wa dhambi na mauti? Alisikia sauti ikisema, Yesu Kristo ameshinda, apate kushinda ili akuokoe. Hii ndiyo habari iliyokuletea ya kwamba jibu lipo kwa Kristo, jibu alipo kwa mtume, jibu aliko kwa nabii, jibu aliko kwa bishop, jibu alipo kwa apostle, jibu alipo kwa prophet. Nasema jibu la wokovu wako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yule ambaye aliteswa akafa pasipo dhambi, lakini alifia dhambi yako. Unataka shetani aende mbali na wewe, mkubali Yesu leo. Unataka mapepo ya kuache, mkubali Yesu leo. Unataka ulevi ukuache, mkubali Yesu Kristo leo. Yule Daudi mwenye wake 10 alijikuta anachukua mke wa mtu akalala na Bathsheba. Alipolala na Bathsheba akabeba mimba, lakini ndani yake halikai neno jema, akamuua mume wake, ameacha wake zake, akachukua mke wa mtu kuwa mke wa 11. Maisha ya Daudi yakaharibika, kizazi chake kikaingia matatizo na roho ya uzinzi, akaanza kuzaa watoto waliokaa kwenye kifungo cha dhambi. Akamzaa Amnoni, akamzaa Tamari. Amnoni akaugua ugonjwa wa dhambi wa kumpenda dada yake, akaomba lazwe. Alipolazwa kwenye chumba, kinachomsumbua Amnoni haikuwa homa ya malaria, haikuwa korona, haikuwa amiba. Kinachomsumbua Amnoni ndani ya viungo vyake halikai neno jema. Kinachokusumbua mama, unazini kwa siri, ndani yako halikai neno jema. Amnoni alikubali alale chumbani kwa wiki nzima, na mwisho alimwomba baba yake amtume dada yake Tamari aje aoke mkate. Tamari alijua kaka ni mgonjwa wa malaria, wa typhoid, kumbe kaka anaumwa uzinzi, anaumwa uzinzi, anaumwa uzinzi. Mkate ukaandaliwa vizuri. Mtoto wa mfalme kwa mara ya kwanza anafukuza watumishi wa nyumbani eti ale mkate. Ugonjwa wa dhambi mbaya. Watu walipotoka, dada akasogea kitandani kwa upendo, nimlishe kaka. Ugonjwa nilionao hautaki mikate ya ngongiro, unataka nyonga ya mtu, unataka ni hipsi la mtu. Dhambi mbaya. Na ile dhambi, kwa sababu dhambi ni kazi, ukitenda dhambi lazima ufe. Amnoni alimbaka dada yake. Alipombaka wakaenda kwenye sikukuu ya kukata manyoya, akauawa. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, mshahara wa dhambi ni kifo. Usipookoka, dhambi inaleta mauti, inavuta kifo, inavuta kifo. Leo usikiapo sauti ya Bwana usimfanye mgumu wako. Nasikia kwenda kuomba na mtu, tafadhali simama ulipo, sogea hapa madhabahuni, kaombe na wewe jioni ya leo. Hii ndio injili aliyohubiriwa Paulo. Kila mmoja jikague ndani yako, ona nini kinakusumbua, ona nini kinakutatiza. Makahaba nao waona huko baa leo ni Wakristo, sio wapagani. Na wengine wanafanya ukahaba na Jumapili wanaenda kutoa fungu la 10.
La kipato. Sio, unanielewa? Ukienda Jumapili unakuta wako pale kwa paroko. Wanakomunika na kusakramentika kama kawaida. Akitoka hapo na appointment kwenye simu. Tukutane na kishariba. Naomba usogee, nataka kuomba na wewe. Sogea mpaka hapa. Simama tu nyuma ya mchungaji Edgar hapa. Jesus. Nasikia nguvu ya Mungu ya kuvunja dhambi ndani ya mtu. Iko inatembea katikati yetu.
Kutoka mbali
Sitaki kujua unasali au usali. Mungu anachotaka kwako ni hiki.
sasa unikaribishe,
Uangalie namna dhambi inafanya vita na maisha yako. Niwaombe mlioko kule pembeni,
narudi,
msogee huko. Paulo kule mwishoni, msogee huko.
narudi, rudi,
Hivyo vikapu abebi mtu, uwepo wa Mungu uko hapa.